Millicent Akinyi ni mkazi mtaani Kibra, Soweto.
Kwanza kwa mafuta.
Yeye na familia yake ya watu sita inayojumuisha wajukuu watatu huishi kwa chumba hiki kidogo kama njia ya kubana matumizi, kwani kwake maisha yamekuwa msalaba mzito ambao kuubeba ni kibarua.
Watoto wako pande ingine ni school fees, unajua wakikuja pia lunch wanakula. Hasa hiyo pesa zingine nasema afadhali hata ninunue, hata nikiwa na kambao ninunue saa zingine kideri, kama saa hii nimenunua kideri, wamerudi shule.
Anatueleza kuwa anaishi kwa imani tu, leo apate, kesho akose, huku vibarua vya hapa na pale vikimsaidia kujimudu.
Pesa pia ilikuwa hiyo nyakati, lakini sasa kuanzia hii maisha inakuwa ngumu, shida imeingilia mtoto nini, watoto pia unajua sasa ni shida sana watoto vile tangu nyenyewe huwezi weka mtoto kwa nyumba, lazima aende achukue haki yake shule. Akirudi pia unang'ang'ania vile watoto wakule. Sasa ni vile tunatumia bado kama hatujapata pesa.
Na kama njia ya kunusuru hali, mama huyu mjane hutumia stovu kupikia, lakini ongezeko la mafuta taa sasa limekuwa kama kumtonesha kidonda.
Yaani inakuwa shida sana. Hiyo pesa vile uta spend kwa upande wa mafuta, itabidi sasa uchukue at least ile juu sana ili upikie tena asubuhi kesho kutwa. Sasa unaona pale pia inakuwa ngumu. Vitu zingine bado hujanunua, hujaweka chini, mafuta pia inakudai. Sasa utawacha hii ama utanunua mafuta.
Kwa miezi miwili mtawalia, bei ya bidhaa za petroli, dizeli na mafuta taa imeongezeka kwa kati ya shilingi 5 na shilingi 7. Bei ya petroli sasa ikipanda kwa kati ya shilingi 120 na 122 mtawalia, huku dizeli na mafuta taa zikipanda kwa zaidi ya shilingi 107 na 97 mtawalia.
Purchase of other products will go up automatically as a result of change in cost of production, change in transport means to get the product to the market, and mainly also the purchasing power of the individuals, aggregate individuals in the economy will go down.
Kwa mujibu wa wanauchumi, masuala kama vile kupunguza ushuru unaotozwa bidhaa muhimu kunaweza kusaidia kupunguza gharama ya maisha nchini.
By lowering this VAT on this product, automatically we would also lower the price of this commodity, and the next revision will by default go lower.
Kwa sasa Millicent na Wakenya wengine watalazimika kuingia zaidi mfukoni ili kumudu gharama ya juu ya maisha, huku wakipiga dua kila kuchao angaa mambo yabadilike. Na mkadri siku zinavyosonga ndio hali ya uchumi humu nchini inaonekana kuzorota, hili zaidi likiathiri wanaoishi katika mitaa ya mabanda humu nchini. Nixon Kisaka, Runinga K24 kutoka Kibera, Soweto, Nairobi.